24 za kuzuia watoto wetu wa kiume kuwa mashoga. Ushoga unakuja kwa kasi sana. Wahanga ni watoto wetu wa kiume. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu tumewatelekeza watoto wa kiume, nguvu nyingi tumeelekeza kwa watoto wa kike. Kuwainua watoto wa kike ni jambo zuri, ila itafaa nini ukiwa na jamii ya wanawake imara bila wanaume imara? Wanaume kama mademu ni hasara kwa jamii. Leo hii kuna watoto wa kiume ukiwaangalia unabaki kuona aibu mwenyewe uliyewatazama. Hawajulikani kirahisi ni wanaume au wanawake, kuanzia kusema kwao, kuvaa kwao na kutembea kwao. Wamepoteza wanaume, wamekuwa mashoga. Hawa sio riziki tena, hawa ni laana ya ukoo na jamii. Tunacheza na hasira ya Mungu. Kumbuka, ushoga ni laana iliyosababisha Mungu akateketeza miji ya Sodoma na Gomora. Omba sana laana hii isiingie kwenye ukoo wako, mtateketea kama senene. Ushoga ni matokeo ya kuparamia tamaduni za kuja. Tunaita haki sawa. Wanawake wanapambana kwa wanaume na wanaume wanapambana kwa wanawake. Tumeacha yale malezi ya Kiafrika, malezi ambayo dingi akiingia nyumbani mlifili uwepo wa mwanaume ndani ya nyumba. Tumeacha yale malezi ambayo mama alionekana mama wa shoka. Ukikosea jicho lake lilitosha kurekebisha tabia yako. Kuna jicho mama wa kale akikuangalia unajua tayari nimekwisha, ngoja wageni watoke. Siku hizi uzungu mwingi, udadi mwingi, hakuna bakora, hakuna jicho kali la mama. Kuanzia baba hadi mtoto wanaangalia tamthilia, wamevaa nguo za kulalia sebuleni. Sasa sikiliza mzee mwenzangu, familia yako ikiwa mbovu unachekwa wewe na sio mkeo. Watasema
Huyu shoga si mtoto wa mzee fulani?
Hawasemi ni mtoto wa mke wa fulani. Haki sawa ni nzuri, ila mwiko kuingia ndani kwako. Usiruhusu, utaharibu watoto wako, hasa wa kiume. Mambo ya haki sawa ni huko serikalini na mitaani, usikubali kupangiwa. Dingi lazima uwe kauzu, usizoeleke hovyo hovyo. Hata ukiugua usilegee mpaka watoto wako wa kiume wakajua. Sasa kuna madingi wengine wakiugua malaria tu wanalia, wanaogopa sindano. Inakuwaje leo mtoto wako wa kiume alelewe kama wa kike, kisa haki sawa na baba upo? Swala hata awe na njaa vipi, hawezi kula nyama. Hebu chukua hizi dozi 24 uwaanzishie watoto wako wa kiume, uone kama utakosa riziki. Mtoto shoga sio riziki tena. Dozi ya kwanza, mwanao wa kiume akija nyumbani akasema kuna msichana anamsumbua kila siku, anasema anampenda, mchape viboko vingi. Dozi ya pili, mfundishe mtoto wako wa kiume mfumo dume, japokuwa dunia ina ulaani. Mwambie yeye ni mtawala popote endapo. Mfumo dume ni mpango wa Mungu, maana hata vitabu vitakatifu vinautukuza. Dozi ya tatu, msisitize mwanao ajue yeye ni wa kiume na aachane na michezo ya kike. Ukimwona anacheza position ya kike kwenye michezo ya utotoni, mchape sana. Dozi ya nne, mmezeshe mwanao wa kiume sumu ya kuchukia kuguswa hata kidogo na mwanaume mwenzake. Mwanaume atakayemgusa amwakie. Dozi ya tano, mpige marufuku mtoto wako wa kiume kupaka mafuta yenye picha ya kike. Mlishe sumu kuchukia tabia ya kuwa na mafuta tofauti tofauti, mafuta ya kucha, nywele, ngozi, uso na poda kwa mbali. Mwambie ikiwezekana apake hata koria ya sepe. Dozi ya sita, mfundishe mtoto wako wa kiume kuwa ngangari, kutolia akianguka na kuumia. Hata maji ya kuoga mwambie wanaume wanaoga maji ya baridi na wanaoga usiku tu baada ya kazi. Dozi ya saba, Mlishe sumu mwanao wa kiume ya kuacha kula kula vitu laini, ale vigumu. Siku nyingine apige ugali bila mboga, agonge mahindi ya kuchoma, miwa, karanga, na akimaliza afute mdomo na kushushia maji ya baridi aende darasani. Dozi ya 8, mtengenezee mazingira ya kuchukia kukaa jikoni na mama yake na kupikapika. Hata moto asiote na dada zake wakati wa baridi, akoke moto wake nje. Dozi ya 9, akioga asikubali kujifutia kanga ya mama yake. Hata kujifunga kanga kwenda kuoga, mwambie no. Dozi ya 10, mlishe sumu mwanao wa kiume popote anapokwenda, asikubali kulala na wageni wa kiume, na aachane na tabia za kuomba anunuliwe nguo za kulalia. Dozi ya 11, mwambie mtoto wako wa kiume akiitwa majina ya kubebishwa na kukumbatiwa kumbatiwa akatae. Mwambie yeye sio baby boy, yeye ni mwanaume. Sisi tulifundishwa hivyo Milambo Sekondari, tulifundishwa kujiita wanaume. Dozi ya 12, mwambie mtoto wa kiume marufuku kudeka. Akipigwa asilie, akaze meno, akija nyumbani analia, mchape ili anyamaze. Dozi ya 13, ukimkuta mtoto wako wa kiume jikoni anasugua masufuria na kukuna nazi, mpige. Mbinuko wa kukuna nazi kwa mtoto wa kiume hauna mwisho mwema. Dozi ya 14, mtoto wako akivaa suruali inayobana halafu fupi, mpe mboko nyingi, hata mlegezo mpe bakora. Dozi ya 15, mpe mtoto wako wa kiume pocket money na usimuulize alitumia kufanya nini. Kikubwa mfundishe kwamba mwanaume halisi hulipa bili, halipiwi bili. Dozi ya 16, mtoto wako wa kiume akianza kutumia maneno kama jumoni, thatha na kuongea na bana sauti, mpe mboko za kutosha. Dozi ya 17, mtoto wako wa kiume akianza kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzake, mpige aisee. Dozi ya 18, mtoto wa kiume kulilia afanyiwe birthday kama dada zake, hapana. Akililia mpige. Ukiona ameandika my birthday is loading, mpe viboko. Dozi ya 19, ukiona mtoto wako wa kiume anaangalia tamthilia badala ya mpira, mieleka, mbio za magari na taarifa ya habari, mpe makofi ya mgongoni. Dozi ya 20, ukiona mtoto wako wa kiume kitu kidogo anacheka mpaka anakaa chini, mpe mabanzi. Lakini akiwa mtu wa kuzira na kususa, mtandike pia, mwambie mwanaume hasusi. Dozi ya 21, ukiona mwanao wa kiume anacheza muziki kwa kuzungusha mauno kama feni na kuinua vidole juu na ulimi nje, mpe fimbo nyingi. Dozi ya 23, marufuku mtoto wa kiume kukaa geti kali, mfundishe ubabe. Mwambie mwanaume halisi hashindi nyumbani, anashinda kazini. Mpe kazi za kufanya nje ya nyumbani. Dozi ya 23, ukisikia mtoto wako wa kiume analalamika kwamba watoto wa kike wanamuomba hela, mtandike, halafu mwambie mtoto wa kike lazima atunzwe. Dozi ya 24, ukiona mtoto wako wa kiume anawaomba hela wa dada, mtandike sana, ikiwezekana siku hiyo alale njaa. Jaribu hizi dozi uone kama hujaisaidia jamii kwa kutuongezea wanaume wa nguvu, kwani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Endelea kusapoti kazi ya muhenga wa karne ya 21 Mwalimu Dennis Mpagaze kwa kununua soft copy ya kitabu kimoja shilingi 5,000 na hard copy shilingi 15,000. Soft copy piga namba 0753665484 na hard copy piga namba 0753690907. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.